Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yes, kama ni kwa mara ya kwanza ndo umeanza kutufuatilia, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo utakuwa tayari umeshajiunganisha moja kwa moja na familia hii ya Dream Online TV. Ila kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi asante na endelea kubaki na sisi kwa sababu taarifa zote zenye uhakika unaweza kuzipata hapa kupitia Dream Online TV na huwezi kuzinyaka sehemu nyingine yoyote. Karibu sana kupitia Dream Online TV. Big shout out kwa mtu mzima Kevin Novat. Mimi ni Johnny Martin, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kupata taarifa zote ambazo ziko nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tuelekee ndani ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, ambayo ndio itakayoamua nani akipige na moja kati ya timu vigogo kutoka nchini Uhispania. Sasa Sevilla ni moja kati ya timu ambayo inajulikana kwa ubora wa soka barani Ulaya na ubebaji wa kombe la Europa League ambayo itakuja nchini mwezi ujao kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo mmoja wa kirafiki. Awali kampuni ya michezo ya kubeti ya SportPesa inayoileta timu hiyo iliamua Yanga na Simba zicheze mechi na mshindi acheze dhidi ya Sevilla. Hata hivyo, imeelezwa kwamba ratiba ya ligi kuu bara inayokwenda ukingoni inaonekana kuwa imebanana sana. Kutokana na hali hiyo, wameambiwa kwamba SportPesa wameamua kuachia TFF waamue hususani suala la timu ipi itaweza kucheza na Sevilla. SportPesa ambao wanaitaka Yanga na Simba washindane, alafu mshindi basi angepata nafasi hiyo ambayo ni sehemu ya bahati kubwa kucheza na moja kati ya timu bora zaidi duniani. Lakini sasa TFF nao wamekubaliana na SportPesa kwamba ratiba imebana, hivyo wameachiwa wao ndio watakaoamua, kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba nani acheze kati ya Simba ama Yanga aje kukutana na Sevilla katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sevilla ni moja kati ya timu ambazo zinatoa ushindani kwenye ligi ya La Liga pale nchini Hispania, na hadi sasa inakamata nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi hiyo, ikiwa inapambana kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya, naizungumzia UEFA Champions League msimu ujao. Lakini kumbuka pale Uhispania tayari FC Barcelona wameshatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu pale nchini Uhispania kwa mwaka 2018 2019. Kwa hiyo jukumu sasa ama imebakia kazi kwao kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania kuweza kuamua kwamba kati ya Simba ama Yanga ni timu ipi ambayo itacheza na Sevilla. Maoni yako ni yapi? Wewe unafikiri kati ya Simba na Yanga ni ipi ambayo ingepa nafasi kubwa ya kuweza kukutana na moja kati ya timu bora sana ambayo inafanya vizuri kule barani Ulaya, naizungumzia Sevilla? Tuandikie maoni yako na tutayapitia na tutayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kutuandikia. Jiunge na sisi kwa kusubscribe ili uwe unafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.